Kupolisha maji.
Sawa Kiswahili.
So unapo ini
Hiyo ni ku?
kopo la maji.
Haya, ipige tena.
Unajua sijawahi jua kwa nini anytime nikiongea juu ya hii department, very important department hapa Kenyatta National Hospital, people are taken aback, people are flabbergasted, people are
Hey. Unatushangaza.
I'm looking for nouns to explain what is happening is this.
Hey. Okay.
Kuna wanawake wengi wenye hawangependa kuolewa, alright?
Wako.
Yes, wengi ambao hawataki kuolewa. So what they do, wanafanya kitu inaitwa child adoption.
Ah.
So adoption ni pale unaenda kwa children's home, wapi wapi, unachukua mtoto anakuwa wako, na unajua labda ukichukua mtoto pale children's home,
Okay. Okay. Unachukua mtoto anakuwa wako. Okay. Okay.
labda ile attachment kabisa ya mimi ni mama yake huwa haipo sana.
Haipo. Unajua kule feeling ya kubeba mtoto miezi 9 ni tofauti eh.
Hiyo pia niko, lakini mi nishapata watu ambao walimuadopt mtoto na wakampenda ni kama wao, hadi wakaanza kuwafanana.
Na hata wako wengi, hata wanasiasa very popular people wako, it's there.
Very good friend of mine, very popular. So kuna wengine pia wanataka wakuwe na ile feeling ya kubeba mtoto, lakini hataki kuolewa na hataki pia mzee mwenye atamsumbua, kwa sababu kuna wengine unamwambia, "Oh Chris, mimi kitu nataka ni mtoto, na unanipea mtoto na usiwahi ongea juu ya hii, usiwahi usiwahi ongea, shika pesa yako, fanya kazi yako, toka na usiwahi."
Kenya hii wapo. Kenya hii mtu ananilipa mimi nimpe mtoto.
Ndio una sign, una sign, unafanya kila kitu na una sign, unanipata, una sign na unasema, na nasema, ah, jamani, sitaongea.
Sijawahi pata hata mmoja. Ah. Okay. Ah.
Kidogo kidogo ukishamaliza ile pesa ukishamaliza ile pesa na unaona mama mtoto ananawiri na mtoto akaona dola, unaruka ile non disclosure, ndio mimi nataka mtoto wangu.
Inaitwa disclosure agreement. Non-disclosure. Okay.
So inakuwa kuvurutana kurutana, unaongezwa pesa tena, ukisota unaongezwa pesa.
Kenya hii unasema maneno yanafanyika Kenya hii.
Sasa unaitumia so ili wasiwe na hizo mambo mbili, kutokuwa na feeling kwa mtoto kama mama, na ili asisumbuane na nyang'au kama wewe mwenye akishalipwa anyamaze, baada anarudi rudi.
Okay. Okay. Nakuelewa.
Kuna wamama wameamua kabisa, wanaenda kitu inaitwa sperm bank, sperm bank kabisa, na inakuwa planted na oh, it's done and it is over.
Okay. Wana withdraw swa over the counter.
But where do we get sperm bank? Kenyatta National Hospital. Enda tu hapo kwa reception useme mimi nauliza sperm bank iko wapi.
Vigezo ni vipi kabla mimi nikuwe donator?
So lazima uende pale upimwe uko aje nini, je uko na afya.
Okay.
Magonjwa mengi tu iko pale ambacho haututaki pia ume deposit vitu nini, pesa fake, pesa fake.
Mtu kama mimi ukiniona naweza not
Unajua ni kama pesa fake kwa bank, so we pia usidonate sperm bank fake.
ama noti ya kitambo.
Yeah. So pale very simple, unapigwa hizi test nini yote pamoja, inaonekana uko sawa, uko sawa.
Okay.
Alright, then unaenda kwa private room, private room ya deposit, ya deposit.
Okay. So it is executive banking.
Kumbuka uko nayo kwa mfuko, kwa mfuko na si ati mfuko ya pocket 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 pocket.
Uko nayo kwa mfuko. Okay, pesa umezibeba kwa mfuko. Oh. Sio hizi mbili. Ni zingine mbili. Pocket. Okay.
Inaitwa Amicus Bolai, Amicus Bolai. Alright.
No.
So pale unatakana kwa in mind and in
Yani lazima ukuwe kwa
uko sense pale, sense pale, na ukubaliwi kudeposit twice per day because ya pili, we need healthy children, we need healthy children. Kuna watu wana deposit na analipwa 5,000 yake, anatembea tembea, anabadilisha jacket, wewe tulia kwanza, wajachoka full full kipopwe.
Tunataka watoto ambao hawajachoka. Unawapata asubuhi. Oh my goodness.
By saa 4 nadhani bank hata imefungwa because by saa 4 sasa tena umeenda umebeba mjengo yako haujalipwa, unataka kukuja hapa, unataka kutoka kwa jela, umekunywa kunywa makojo huko, unataka no, never.
Okay. Utapata watoto wako na masononeko.
So unapeke what will activate you, what will activate you, what will make you a deposit healthily?
Oh my goodness. Oh.
Unajua unaulizwa uwekewe video ama upewe picha ama wewe uko tu sawa. Sasa unapigwa picha pale pap ama video na Arimis.
Unajua Arimis?
Pumbavu Jalas.
Arimis. Arimis unajua?
Najua ni rafiki ya wanaume wengi sana Nairobi hii.
Mafuta ya kukamua ng'ombe? Unajua mafuta ya kukamua ng'ombe?
Naijua.
Hiyo.
Ehe.
Ah, basi.
Unafanya makamuzi nayo mbaya sana.
Makamuzi ya hali ya juu. Makamuzi. Makamuzi ya hali ya juu. Ukisema
Ushawahi labda wewe tembelea pale kwa sababu una ueledi wajua sana.
sisi I cannot accept or deny.
Okay. Swali nyingine.
Sana sana vijana wengi pale ni wa campus. Ndio wanapenda kwenda, unatembea una pesa, oh, straight na ubaya hawataki kuonekana wakiingia pale pia. So unatembea tu ni kama unapita ndani.
Pa, ndani umepotea. Mtu kama mimi naweza patiwa nafasi ama mimi nishapita?
No. You just go through the tests and everything. But they want young men, virile.
Oh, young man.
Kizungu inaita virile.
Huh.
Virile, fertile, agile.
I didn't know.
Hizo ni word synonyms. Synonyms.
And
They are looking for virile, agile, fertile.
are you able to bargain? Kwa sababu unajua sometimes kila mwanaume nitafuta waongeze.
Unataka kufanya kwenda huko. Imetosha.
Msikilizaji, tukirudi nataka tupitie magari.